Huyo aliuliza akasema, anaitwa Samuel Gaudens Edes Msomani kutokea Ubungo. Aliuliza akisema Mithali 31 mstari wa 6 inasema mpe pombe maskini asahau shida zake. Je, ni kweli tunaruhusiwa kunywa? Huyo anatokea Ubungo, Dar es Salaam.
Kwanza amesema mpe pombe masikini. Sasa swali lingekuwa Samuel Gaudens Edes Msomani kutoka Ubungo, we ni masikini? Maana hapo ndo tungeanzia hapo na swali.
Maskini ni nani?
Masikini huyu aliyeambiwa apewe ili asahau shida zake ni nani? Je, wewe bana amesema je, kweli tunaruhusiwa kunywa pombe? Swali linakuja, wewe ni masikini? Basi ngoja tuanze. Na je, pombe ukinywa utasahau huo umasikini?
Shida zangu.
Yes, ulikuwa huna hela ya kula. Umepewa pombe, umekunywa, umesahau shida. Je, ile pombe ikiisha kwa unakuta tayari hela ziko.
Nisahau shida zangu.
Haya. Mimi nianze kulijibu ni kuwa kwa majibu mepesi ni hapana. Haturuhusiwi kunywa pombe, maana maandiko yanakataza kulewa, hasa kwa mvinyo ambapo ndani yake nasema kuna ufisadi. Lakini hii Mithali 31:6 yasema mpe masikini kileo asahau shida zake. Wengi wa watu ambao ni walevi basi nao wamejifichia kwenye huo mstari, lakini ukweli ni kuwa hayo ni makosa makubwa sana yanafanyika, na kwa kufanya hivyo haifai. Na hapa nitaelezea huo mstari unamaanisha nini, maana yake haswa ni nini unachomaanisha.
Sawa.
Sasa hii Mithali 31 huo mstari wa 6 imetajwa kwa ufupi kama vidokezo vya pombe. Umenukuu nusu tu ya kauli inayohusu pombe kutoka hiyo Mithali 31. Ni nusu tu. Sasa naomba tusome sasa, tuingie hapo. Tuingie hapo hiyo Mithali 31 mstari wa tuanzie wa 4 tutaenda mpaka wa 6 yeye aliyousoma. Mithali 31 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Sawa. Kumbe mwenzetu umenukuu nusu.
Yes.
Mithali 31 wa 4 mpaka wa 6.
Kuanzia mstari wa 4. Yes.
Inasema hivi: E Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo?
Ndio.
Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Sawa.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Umeona hapo, ndio maana nikasema tuchukue sasa statement nzima.
7.
Yes, watawala walikatazwa kunywa pombe kwa sababu inaingilia kufikiri na kufanya maamuzi ya haki.
Ndio.
Pombe huwa inaingilia uwezo wa kuchakata habari kutoka kwa vyanzo vingi. Kwa hivyo anachosema au anachofanya mtu hakitatizwi na lugha ya mwili. Huwezi kuona nia nyuma ya vitendo, nyuma ya maneno au vitendo vya mlevi. Huwezi ukaiona nia ya kweli ndani ya. Na tumeishi na watu wanaokunywa pombe. Mwisho wa siku mtu anakuambia jamani, nisameheni, sio mimi, nilikuwa nimelewa. Kwa maana yake ile ilikuwa sio akili yake.
Akili yake.
Kwa sababu pombe huingilia uwezo wa kufikiria mapema juu ya matokeo. Mnywaji hajali matokeo mabaya ya tabia yake yatakavyokuwa, na pombe huweka kituo cha amri ya mtendaji kinachohusika katika kufanya hukumu kulala, hivyo kumfanya mnywaji awe na msukumo wa tofauti kabisa, tofauti na maamuzi yake binafsi. Nitakupa mfano mmoja hapa. Kuna kiongozi mmoja hapa hapa Afrika hapa kwenye nchi fulani ambayo sintahitaja. Wale watendakazi wake walishamjua huyu mzee, walishamjua kabisa kuwa anapenda sana kulewa. Hata akiwa kwenye hotuba anaweza kaongea vitu mpaka watu wakasema ni akili yake kweli. Alafu sasa mbaya zaidi ni mkuu fulani hivi wamempa mkuu katika nchi fulani fulani nyingi nyingi hivi. Kwa sasa kuna wapigaji pale, wapiga dili wale. Wakiona kuna jambo lao wataka kulisaini, bosi asaini pale, wanachokifanya wanampa pombe. Analewa, akilewa wanamletea. Sasa si amelewa, anasaini pale.
Ndio.
Alafu baadaye anaanza kushangaa, hii ni nini inafanyika huko? Sasa mzee, si ulisaini mwenyewe? Mimi hii saini si ya kwako na mkataba huu hapa.
Mzee anabaki tu, haya basi hamna shida. Au wale watu kama kuna mtu anataka afukuzwe kazi kwenye hiyo serikali yake, wanampa pombe mzee, anakunywa, alafu wanamletea karatasi ile ya kusaini umefukuzwa kazi. Alafu kesho kutwa anaanza kuuliza, jamani vipi, mbona Jaki simuoni hapa?
Simuoni fulani.
Ambia mzee, si ulimfukuza wewe lini? Wiki iliyopita, na hii hapa ukasaini hapa mwenyewe. Kwa nini wale walishamjulia yule? Sasa ni kitu ambacho wanakifanya kitu kibaya kwa sababu iko hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa haya ndio matokeo ya pombe kwa watawala wakifanya maamuzi wakiwa wamelewa, baadaye wanakuja kuyajutia. Kwa ilikuwaje kuwaje? Sasa neno amini saini ile ya kiongozi ni sheria na tayari naonekana tayari na zile mamlaka husika, baada ya waraka, maana baada ya wasikia Ikulu imetoa waraka fulani amefukuzwa. Sasa kumbe yule mzee wanachokifanya wanamlewesha pombe na amekaa madarakani muda mrefu, kwa hiyo sasa wamemjulia, wameishi naye na wanajua hata dili zikitaka kupita lazima wafanye hivyo.
Yes.
Ndio maana kwa maana ndio maana sasa huyu mamake Lamueli ambaye alikuwa ni mfalme akasema kileo hakiwafai wafalme, lakini maana wasije wakapotosha hukumu.
Ndio.
Ndio kwa mfano huo sasa.
Yes.
Sasa kipindi hicho labda nataka hapa nielezee, pombe ilikuwa ni dawa kwa wakati huo. Maana hili ni jambo ambalo unaona sasa mama yake Lamueli, mama yake na mfalme Lamueli anamwambia badala yake alisema ikiwa ni lazima pombe itumiwe, wape watu wanaokufa au wanaougua. Ndio maana akasema hivyo. Ndio maana pale amesema maana kama pombe basi itatakiwa kutumika apewe yule. Sasa ni kwa namna gani? Kwa sababu pombe ilikuwa dawa kwa watu wenye msongo wa mawazo. Hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Yeah, au watu wenye maumivu kuweza kudhibiti yale maumivu. Kumbuke inavyotengenezwa, inatengenezwa na bidhaa gani? Na hata watu wengi leo hii unaonaga hata mtu akiumia wasikia wachukue hiyo wanamwagia pale, wasema sijui inakata damu na nini. Lakini tukumbuke leo tuna dawa za stress zilizo bora zaidi kuliko pombe, na kuna dawa za maumivu zilizo bora zaidi leo kuliko pombe.
Ni kweli.
Sasa mimi naongelea kwa wakati ule. Ndio maana sasa unaona hii haitupi sisi moja kwa moja kuwa wewe kupa uhalali wa kunywa pombe kwa sababu eti ni dawa.
Sawa.
No, wewe kama una stress achana na stress hizo. Nenda kama una stress, watu wananunua vidonge vya stress, sio na mambo gani. Lakini jiweke mbali na mambo yanayokupa stress, kwa sababu walevi wengi wameingia kwenye ulevi kwa sababu hiyo. Kuta mtu ana mawazo na nini na hivi, asema bora niende nikanywe pombe.
Ndio.
Kweli anasahau kidogo kwa muda ule, lakini akitoka kwenye ule ulevi tayari mambo yako pale pale.
Mambo yako pale pale.
Hakuna pombe haisovu chochote zaidi ya kukuingiza kwenye umasikini.
Ni kweli.
Sasa nimesema kipindi kile ilikuwa kama dawa. Ona Mtume Paulo anachomwambia mwanaye Timotheo pale kwenye Timotheo wa kwanza 5:23, anasema, anamwambia usinywe maji tu, bali tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya nini?
Ya dawa ya tumbo lako.
Ya tumbo lako. Ndio maana nikasema leo hii kuna dawa zilizo bora zaidi.
Yes.
Watu wenye matatizo ya tumbo ukienda hospitalini kuna dawa utapewa, sio pombe tena. Ndio maana nikasema kwa kipindi kile ilikuwa kama dawa, lakini hiyo haina uhalali wa kuhalalisha matumizi ya pombe, mtu aanze kunywa pombe, hapana. Sio maana pombe sio matumizi ya kawaida yale. Ni vitu vingine. Kwa hiyo maana yake iko hivyo. Sasa mimi niende mbele kidogo.
Ndio.
Pombe kwanza haikuorodheshwa kwenye Agano la Kale katika vyakula najisi kwenye Agano la Kale kutokana na sheria ya Musa. Kwa hiyo hivyo kudai kuwa Yesu naye aliidhinisha kileo kwa sababu alitangaza vyakula vyote kuwa ni safi ni kutumia vibaya maandiko. Pia ni kudhani kuwa eti pombe nayo imezingatiwa kama chakula. Pombe sio chakula. Hapana. Utaga watu wamelewa huku barabarani, unamsikia mtu anasema pombe sio ugali wewe.
Yes.
Manake anaona yale madhara yako namna hiyo. Sasa ilivyokuwa zamani zile ni kuwa wakati wa kesi Hususani za uhaini ambazo adhabu yake ingekuwa ni kufa kwa kukatwa kichwa hadharani ama kunyongwa, kwa sababu sheria zamani zile zilikuwa ni very strict, tofauti na sasa hivi sheria zimeingiliwa na haki za binadamu. Bana, unaona ziko namna hiyo. Sasa kwa mtu aliyekuwa amefanya makosa ya namna hii, alikuwa na wakati wa hukumu yake, na siku ile ya kunyongwa au kuuawa ilikuwa anyongewe hadharani. Kwa hiyo huyu mtu kumpunguzia machungu ya namna hii ama kumsahaulisha tabu ile, ingebidi apewe pombe alewe. Akishalewa, maana yuko kwenye ile stress ya kutaka kuuliwa au kuuawa. Kwa hiyo akishalewa, maana anasahau mateso yanayomkabili hapo mbeleni. Kwa hiyo anatakiwa anyongwe. Kwa hiyo wengi wakuwa wananyongwa au wanakatwa vichwa wakiwa ni walevi kabisa. Yani anaweza akafika hapo kashangaa, anacheka tu, yani amechanganyikiwa akili. Ndio maana hasa huyu mamake Lemueli alichomwambia pale kuwa kama pombe itatumika basi itumike kwa mtu aliye taabuni. Yani maana ndio ulikuwa mfumo wa siku hizo. Ndio maana akasema, lakini wewe mfalme hapo ulipokaa hutakiwi kabisa kunini kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu neno maskini lilitumika pale, sio masikini kwa watu masikini hivi ambaye hana kitu. Neno masikini lilitumika kwa sababu mtu hata awe tajiri kumliko Sulemani, lakini linapofika swala la kuuawa, amesomewa kesi kuwa kesi yake hii ni kuuawa, utajiri wake pale sio kitu, ni masikini tu anayesubiri uhai wake kuondolewa. Yani hana kitu na hizo fedha zote yani hazimsaidii pale. Kwa hiyo yuko kwenye umasikini wa kutaka kuuawa. Hayo ndio yalikuwa matumizi ya pombe kwenye kitabu cha Mithali, na hilo halituruhusu sisi kama wana wa ufalme kunywa pombe. Naomba turudie ule mstari wa 4 pale pale Mithali 31.
Sawa.
Mm-hmm. Yeah.
Tupo pamoja.
Bila shaka.
Uwe Methali 31 mstari wa 4.
31 mstari wa 4. Yes.
Inasema, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo.
Mm-hmm. Mm. Sasa hapo hapo tuunganishe na andiko lingine sasa.
Ndio.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Sawa sawa.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Pale tuende na moja hilo kichwani. Amesema kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakufai wafalme wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo.
Ndio.
Sasa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Zitangaza. Mhm. Mhm. Kama maandiko yanasema sisi ni uzao wa mteule, ukuhani wa kifalme, kule kumesema kunywa pombe hakuwafai wafalme. Na huku Biblia maandiko yanatuambia kuwa nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Na Biblia hii imekataza kule kuwa hawa wafalme hawafai hata kuonja, yani hata waulizie tu, jamani, pombe iko wapi? Maana yake huko hakuwafai hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona mimi nikasema hili andiko halitupi sisi go ahead ya kwenda kutafuta pombe iko wapi twende tukanywe. Hapana, kwa sababu sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Tena sio tu mfalme, maana kule amesema hakuwafai wafalme, na huku akasema tena hakuwafai wakuu. Kumbuka sisi tumekuwa wakuu kwa sababu ya mkuu ambaye yeye ametuita katika neema yake ya ajabu ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa ndio maana sasa haifai. Sasa mimi nitatoa mfano. Kwa mfano nitawatolea mifano wakuu wawili, watu wakuu wa Mungu ndani ya Biblia, ambao matokeo ya pombe yakawafanya wafanye vitendo ambavyo vitendo vile vilikuwa sio vya kawaida kwa mtu wa kawaida. Mtu mmoja alikuwa ni Lutu, alikuwa ni mtu mkuu wa Mungu, lakini alipokunywa pombe mabinti zake walimnywesha pombe.
Mabinti zake, kwa sababu wametoka huko, mama yao aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Wamefika huko wakashauriana hawa mabinti, wakasema sasa hapa hakuna mwanaume, mwanaume aliye peke yake ni baba. Tufanye nini? Wakaenda wakatafuta pombe, wakamnywesha, sukumia pombe, sukumia, alafu akafanya vituko vya ajabu, akalala na binti zake.
Mm.
Huyo ni wa kwanza. Lakini wa pili ni mzee Nuhu.
Mm.
Alikuwa ni mtu mkuu wa Mungu, tena amepata neema mbele za Mungu, lakini siku alipoipiga sawasawa akaanza kufanya vituko vya ajabu mbele ya watoto, anakaa uchi mbele ya watoto.
Mm.
Umeona yale ni nini? Ni matokeo ya nini? Ya pombe. Maana yake wakati ule sasa akiwa amelewa, angekuja mtu sasa na document anambia mzee nisainie hapa, angesaini hata kama ingekuwa ni ya kuua watu.
Mm. Ni kweli.
Ndio maana Biblia huyu nini Mithali ile inasema hii kunywa pombe hakuwafai wafalme, kwa sababu mtu anakuwa hayupo kwenye akili zake.
Mm.
Lakini kuna mifano mingi sana ndani ya Biblia kuweka ndani hii niliyoiongelea hii michache.
Mm. Mm. Mhm.
Biblia inasema ole wake ampaye jirani yake kileo ili kuutazama utupu wao. Sio kuwa watavua nguo, hapana, lakini tu kuna ile mtu kuanza kuongea mambo yake, kwa sababu kuna mtu dada mmoja alikuwa anamwangalia na namuona huko, sio ni TikTok huko, anasema mimi nakunywaga ule mzinga wa konyagi peke yangu, na nikishalewa hapo nitaongea mambo yangu yote.
Mm.
Mpaka yule mtu anamuuliza hata ya asili, anambia yani vyote nitamwaga hadharani.
Mm. Mm.
Si unaona, kwa sababu ile sio akili yake. Na ndio maana kuna mchekeshaji mmoja zamani alikuwa anaitwa Charlie Chaplin, kama umewahi kumsikia.
Mm. Mm.
Aliwahi kusema a true man's character comes out when he is drunk.
Ni kweli.
Maana yake ile tabia ya mtu ya ndani huwa inakuja sasa, anaweza kuongea yote baada ya kuwa ameshalewa.
Unaambiwa mlevi asemagi uongo.
Yes. Na lile la mlevi lililoongelewa ndilo huwa linafuatiliwa, kwa sababu pale ndio huwa anaropoka yote.
Eh. Mlevi na mtoto mdogo hawasemi uongo.
Huwa wasemi uongo. Wengine sio tu hata kuleweshwa pombe, mwingine mnunulie tu ile chipsi mayai tu peke yake, hiyo umeshampa kileo tayari.
Eh.
Maana kileo akianzia napo ataanza kuropoka mpaka ambayo hakutakiwa kabisa kuyaongea. Ndio maana watu wanapaswa kuwa makini sana na hizi ofa wanazopewa pewa hizi. Sio kila ofa ni kukubali tu, twende huku nikakununulie nyama, haya, twende huku nikakununulie chips, haya, twende nikakununulie kuku, haya.
Mm.
Ofa zingine ni kileo, kikishaanza kukulewesha unaanza kupelelezwa bila wewe kujua na kuanza kuropoka mambo ambayo hukutakiwa hata uyaongee.
Akiana
Kwa kileo utapoongelea sio pombe tu, sawa kileo, lakini kileo ni chochote ambacho kinaweza kikakulewesha ukaanza kuropoka mambo ambayo hukutakiwa kuyaongea. Kwa ndio maana nasema uwe makini sana na hizi ofa.
yote.
Hebu angalia, huyu ananinunulia ofa kwa sababu gani? Mabinti wengi wametekwa kwa sababu gani? Si ulevi wa chipsi mayai.
Mm.
Yani pale tayari ashaachilia tayari.
Mm.
Na mambo ndio yalishaharibika hivyo.
Akatumiwa na ya kutolea. Ni ulevi mwingine.
Ndio, nilicheka jamaa mmoja alisema binti unatongozwa kwenda hotelini unapelekwa na Mercedes Benz, wakati wa kwenda kujifungua utaenda na nini, na toyo. Kwa sababu ulikubali ulevi.
Ulevi.
Umeona? Kwa hiyo hii ndio maana kwa haturuhusiwi kunywa pombe kwa sababu sisi tu ukuhani wa ukifalme, uzao mteule, taifa lake Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio maana pale Biblia inasema kunywa pombe hakuwafai wafalme.
Mm. Mm.
Yes.